Happy Sabbath. Mbona wanyonge hivyo? Tupeane mkono. Haleluya. Unajua hii wiki iliyoisha kila mmoja ana namna ya kuimaliza. Kuna mchungaji mmoja ni rafiki yangu, lakini pia ni kama mzazi kwangu. Siku moja alikuwa ananihadisia, na dhimu yake ilikuwa ananiambia, "Pastor, huwezi kuwajua washiriki wakiwa kanisani." Akawa ananihadisia, anasema kwamba yeye akiwa kabla hajawa mchungaji, akiwa na familia yake wamepanga, kwa bahati mbaya kodi iliisha na hakuwa na pesa, na kila mwenye nyumba alipokuwa akimuulizia swala la pesa alikuwa anamwambia kwamba nakuandalia. Akawa ananiambia Sabato moja asubuhi anatoka ndani kwake aende kanisani, kutoka tu kwenye mlango akakutana na baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba akamwambia, "Hivi wewe ni msabato kweli?" Naye akamjibu, "Mbona unadhulumu watu haki zao?" Huyu rafiki yangu ambaye ananiambia kwamba akamwambia, "Mzee, tatizo ni nini?" Baba mwenye nyumba anamwambia, "Una muda gani hujanilipa kodi na unategemea wanangu wanaishije? Huoni kama hili ni kosa na ni dhambi kwa huyo Mungu naye muabudu?" Kumbuka ni siku ya nini? Yule mchungaji ananihadisia, anasema with confidence, yani kwa ujasiri, ya mzee, usihofu, leo jioni nakupatia pesa yako. Lakini ananiambia baada ya kusema hivyo, alivyoachana naye anaenda kanisani, ndivyo akili zake zikarudi kuwa timamu. Yaani ananiambia mwanzo kama zilisheki. Ananiambia ziliporudi kuwa timamu nikawa najiuliza, hivi jioni hiyo hela niliyomwambia nampa naitoa? Na unajua huyo mtu anaenda kanisani, sijui inaeleweka ninachokisema. Yaani haya yote yako kichwani mwake na anakuja wapi? Alipofika hapa kanisani alikaa katikati karibia karibia na mbele. Kiongozi mmoja akasimama akasisitiza kwamba ule mchango wa majengo leo ni mwisho. Hakuna atakayetoka humu ndani mara baada ya ibada mpaka tumemaliza nini? Na mashemasi, ibada inapokaribia kuisha naomba muwai mlangoni. Yule jamaa akaanza kupiga mahesabu. Mchungaji mwenzangu huyo ananihadisia, ni baba yangu. Aliniruhusu kushare hichi kisa. Aliniambia tu nisimtaje. Akawa anajiuliza, nyumbani nimeahidi napeleka kodi. Kanisani leo niliahidi elfu ngapi? Na hapa hatoki mtu mpaka hivi. Ibada ile iliendaje kwake? Anasema alipokuwa anamsikia mhubiri anasema navyokaribia na mwisho akaamka kama anaenda uani, akafika mwisho, benchi la mwisho akakaa. Ananiambia mahesabu yake kwamba shemasi aamke kule mbele mpaka afike hapa, mimi nishaondoka zamani. Hebu niendelee kuuliza hili swali. Huyu rafiki yangu anayenihadithia hichi kisa, siku ile alikutana na Yesu kweli kwenye ile ibada kweli? Na kweli mhubiri aliposema katika jina la Yesu amina, yeye amemalizia amina, anasimama amen. Anasema, "Pastor mwanangu, nilipotoka nje narudi nyumbani, njiani nilisema moyoni mwangu ni aheri kufa." Nyumbani alikotoka amelikosa tumaini. Kanisani alipokwenda amelikosa tumaini. Na yuko njiani. Umewahi kwenda sehemu unaodaiwa? Yaani mimi na ukubwa huu niwaambie tu ukweli, naogopa sindano mimi. Kama kuna zoezi gumu uwaga ni muda wa sindano zangu za masaa, naenda mwenyewe. Yaani niko njiani najua kabisa nikifika ni na huyu mchungaji anarudi nyumbani anajua kabisa mwenye nyumba akiniona anaanza haleluya, pesa zimefanyaje? Na akisema ngoja nisiende nyumbani nikashinde kanisani, kuna msako wa pesa ya nini? Eti ungekuwa wewe ungeenda wapi?
Bahati nzuri, unajua Mungu sio binadamu. Akiwa njiani simu ikaita. Alipopokea ananiambia ni rafiki yako wa miaka mingi, anamwambia hivi, bwana nimekwama mtu wa kumtuma Kibaigwa akanichukulie mahindi yangu, una nafasi uende. Na hiyo simu imepigwa sema Sabato. Na siku ya Sabato hatujadili nini? Ehe, ungekuwa wewe ungejibuje ile simu? Ungemwambia mzee, ni Sabato ya Bwana, nitafute saa 12. Haki ya nani ananiambia kama kuna mistake aliifanya na hajijutii ila alitubu. Akamjibu tu niko tayari, tunaenda lini? Yule rafiki akamwambia basi usikose, tunaomba mpaka kesho saa 10 huo umeshafika Kibaigwa na kutumia nauli na pesa kidogo ya kuacha nyumbani. Alipokata simu ndo akakumbuka leo Sabato hatujadili nini? Na unajua Biblia ina faraja wewe, Biblia ukisoma vizuri ina faraja. Akaanza kujiambia moyoni, dhambi sijaanza mimi, alifanya Daudi. Yaani yuko njiani anasema, ai, Daudi alisamehewa tena akaambiwa na Mungu mtu aupendezae. Yaani mtu aliyelala na mke wa watu akamuua mume wake, mume wa huyo mke, alafu Mungu anasema mtu aupendezae. Kwa hiyo mchungaji akawa ananiambia moyoni hapo, akamwambia tu Yesu, wewe mwenyewe unajua mazingira niliyokuwa nayo na kusii nisamee. Na kwenye simu yake kukafanya twilili la M-Pesa kuangalia kuna laki ngapi. Wapi alianza kurudi, nyumbani, kanisani? Eti wapi alianzia, nyumbani ama kanisani? Nimejifunza kitu kwenye maisha yangu. Nikiwa kanisani nikamuona mshiriki analala, simuamshi. Huwezi jua kwa nini analala kanisani. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, hivi tunavyoonana hivi kwa macho hatujuani. Hapa tulipokaa, nilipokuwa nazungumzia kodi za nyumba, kuna mmoja moyoni amesema, haleluya, Mungu na mimi nisikie leo. Yuko hapa amekaa, lakini kichwani namba kila akikalkulate hazikai. Kodi inatakiwa nyumbani kwenyewe leo hali anashukuru sana leo Sabato, maana akitoka hapa kuna wale washiriki, mtu wa Mungu karibu chakula. Naye tu anazuga ile, alafu mama nani bwana? Haya, amina. Ile tu namna fulani ili afanye nini? Najua kabisa hapa tulipokaa, kama Mungu akikupa nafasi ya kuona kila mzigo wa mtu alionao moyoni mwake, utashukuru tatizo lilonalo wewe. Umewahi kwenda kwa mtu kumwambia matatizo yako, alafu wewe ulivyofika kwake akaanza ya kwake, ya kwako wewe ukanyamaza usimwambie? Uliwahi kupitia hiyo hali? Hey, mimi nilienda kwa mtu aliniahidi nitakusaidia ada ya kwenda shule. Muda ukapita, nampigia simu ananiambia kijana nitakusaidia. Naenda kwake njiani namjadili kweli, watu wa Mungu bwana kaahidi. Ajui alimwahidi Bwana. Nikafika kwake namsalimia, nafika kwake sijaanza langu, ananiambia bora mwanangu umekuja uniombee, ninaumwa. Akafungua tumbo lake, utumbo upo nje. Hivi la kwako la ada utasema? Yaani nikajikuta tu, haleluya, Yesu anaweza mama, usife moyo, Mungu bado ana uwezo. Ndio maana mimi nimekutembelea. Nilifuata ada wakati huo. Ndio maana nimekutembelea, nikamuombea, kisha nikafanya nini? Nimesema hili na maana hii, sehemu salama ya tumaini ni kanisani. Hapa ndipo mahala ambapo, nisikilize vizuri, tumaini nalolisema usinielewe vibaya. Hapa ndipo mahala ambapo tatizo lako halitatuliwi, lakini unaondoka na amani. Alo, yaani hatutakuchangia kodi, lakini ukikutana na Yesu utaondoka murwa na deni lako liko pale pale. Unajua kuna Wakristo wanamtafsiri Mungu vibaya. Waga wanamtafsiri Mungu hivi, nikimuomba anipe. Kuna wakati unamuomba jibu lake sikupi, ila niko pamoja na wewe. Na ndio maana Ayubu watoto wake kufa, wafanyakazi kufa, mali zote zimepotea. Ungekuwa wewe, ungeingia chumbani kupiga magoti, ungeombaje? Mimi ningeanza lawama tu, Mungu una nini nami?
Lakini mwangalie baba watu anasema hivi, ulitoa ukatwaa na jina la Bwana. Nikuulize swali, baada ya ombi hilo matatizo yaliisha? Yalikuwa safi? Tena baada tu ya ombi hilo, sijui sura ya pili pale, mke wake anamwambia acha upuuzi, changamoto zote bado umemng'ang'ania Mungu wako, mkufuru ufe. Na mimi ningeungana na mke wangu mapema, maana maumivu ni bora. Kuna aina ya ugonjwa ukiumwa ya heri kifo. Huyu mtu ana majipu kote kote, mkewe anamwambia kufuru Mungu afe, alafu anamwambia we ni miongoni mwa wale wanawake wapumbavu. Hebu sema ukweli, ukweli kabisa mbele za Mungu, wewe ungesemaje? Mimi nikijiweka hapo nikamwambia mke wangu, kwa kweli niombee tu nife. Wazo lako ni nini? Nini nataka tujifunze? Leo hii duniani binadamu wengi tumekosa target ya hitaji kubwa tunalolitaka, alafu tuna mahitaji ambayo mimi naitaga unnecessary. Ni mahitaji ambayo hayana maana hata kidogo. Samanini unielewe vizuri. Niligusia mkutanoni nikasema nitasema vizuri sana kanisani kwa sababu somo langu si sana la mkutanoni. Nilitangaza pale kama ulinisikia. Leo hii kuna watu wamekaa hapa wanaumwa, wanaomba waponywe, lakini uasilia wa maisha yao ya Kikristo kwa Kristo hayafai, wala mbinguni haendi, ila ana dini na tabia ya dini na anapiga magoti kwa unyenyekevu na anamtia Mungu ujinga. Yaani anaanza kumwambia Mungu hivi, wewe ndiye Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mama asiyezaa wa kwanza sio mimi, alikuwa Sara azai baba, lakini nakumbuka ulilomtendea Sara. Alafu anamalizia, mimi ni nani Bwana usinitendee. Yaani huku kote eti anambembeleza, anambembeleza. Alafu mwishoni ndo anakuja katika lengo kwamba lengo langu ni hili. Sikilizeni, kuna mambo mengi leo duniani tunayaomba, lakini kiukweli hata bado hayana maana. Hivi ukimwomba Mungu upone ugonjwa wako, umepona, alafu hufi? Hufi? Unakufa. Hey, unisaidie nipate kazi. Haya, umepata. Alafu kuna kitu tuna miss, kuna kitu tuna kimiss. Na mimi leo nataka tujifunze vizuri. Hebu waangalieni wanafunzi kwenye fungu letu kuu, fungu letu kuu la leo tulilolisoma. Waangalieni wanafunzi wa Yesu. 11:1 Luka ndilo fungu letu kuu lilipo. Linasema hivi, ikawa alipokuwa mahala fulani akiomba, alipokwisha mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe na sisi kufanyeje? Hivi ungalikuwa wewe ili ombi ungeliomba? Tufundishwe kuomba. Yaani mimi nikijiposition kwa hawa watu, kitu cha kwanza ambacho ningemfuata, ningemwambia Yesu, tuache masiala, tuweke pembeni. Hivi ulifanya maujuzi gani? Mikate mitano, samaki wawili, mkutano mzima ukala. Hebu naomba nipe huo ujanja. Anikabidhi nani? Hivi kwenye effort mngekuwa mnaniacha? Semeni ukweli. Lazima muwe na mimi. Ukifika breakfast ya asubuhi mnanigongea tu chumba. Hey, nani? Pastor Peter. Mida hiyo. Na mimi nikitoka natoka na maujuzi ya kuleta nini? Mikate. Bwana ameniachia. Alafu hao watu wanaenda tufundishe kuomba. Omba wewe uwe na ujuzi wa kuproduce mikate. Najua kuna watu wanaambia Pastor, are you okay? I'm very okay. Ningalikuwa ni mimi, jambo lingine ambalo ningalimuomba, ningemwambia Yesu, hebu nielekeze, uliwezaje mwenzangu kutembea juu ya bahari? Na saa hizi ningekuwa Kigamboni pale bukubuku. Na unafikiri ungekuwa unatoa buku? Nikisha kuweka mgongoni tunaenda, napita juu ya maji pwa pwa, nikifika katikati na kuuliza unaongeza uongeze? Na siulizi vivi huku na kutetemesha. Ese unaongeza? Hebu sema ukweli, wewe utajibuje? Na ukisema naongeza naambia tumalizane wapi? Hapa hapa. Unanipa 5,000 yangu naweka vizuri, alafu ndo tunaendelea. Na nikifika mwishoni pale nikifanya tu wapakata huko chini, mimi spidi narudi zangu huko. Na mgenijua mimi ni nani. Alafu wao wanaenda kuomba eti ngongo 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 ngongo, eti tufundishe kuomba. Unaacha vitu vinavyoingiza. Alafu kuna mjinga mwingine kwenye Biblia anakutana na Yesu katika lango la Yeriko siku ya Jumamosi, wana theology wanasema anaingia Yesu kwenye lango la Yeriko, anakutana na mtu asiyeona, anamfuata Yesu, Yesu anamuuliza nikufanyie nini? Anaambia naomba nione tena.
Mimi alivyoona akufa. Ngoja mimi nikwambie ambacho ningekiomba. Nikamwambia Yesu, naomba ujuzi na utaalamu ulio ndani yako uhamie kwa nani? Na Yesu anasema pokea. Nikishapokea najigeukia tu pembeni, najiambia mwenyewe, Peter, ona, naona. Hivi ni watu mnanielewa? Unaomba vitu ambavyo ni vya ki. Yaani mimi ningemwambia tu Yesu, naomba huo ujuzi wako uje. Hivyo hivyo kipofu. Na Yesu angesema pokea. Hivyo hivyo kipofu, nimeshaupokea. Najiambia sasa mwenyewe, Peter, si ujuzi umekuja? Si unao? Ona, naona. Na unafikiri ninavyotaka sifa mimi ningekuwa nasubiri mpaka uje uniambie uniombee, ningezitafuta hospitali mwenyewe. Yaani nakuja kwenye hodi za kansa nauliza anayetaka kupona, haya haya haya, 10,000 10,000, chap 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 chap. Na mtu ana maumivu makali atagoma. Haya, okay. Kitabu ninazo mkononi ndio naanza kwambia wewe wa kitanda cha kwanza simama nenda, wewe kitanda cha pili simama nenda. Kuna wakati nikataka kujua hivi siri hasa ya maana iliyowashawishi wanafunzi wa Yesu kuomba, kufundishwa kuomba ni nini? Mbona kama kulikuwa kuna vitu vingine vya maana wangaliviomba, hivi kuna nini hasa cha thamani kilichowafanya wamuombe? Nisikilize vizuri. Hawa wanafunzi walipokuwa wakiishi na Yesu, kuna kitu walikigundua kisicho cha kawaida kwa Yesu. Inasemekana kila siku ya Mungu Yesu alikuwa anaamka kabla jua halijachomoza. Nisikilize, akienda kupiga magoti nusu saa, akitoka kwenye magoti baada ya nusu saa, mambo anayoyafanya ndani ya masaa 24 ni makubwa kuliko maelezo. Hawa wanafunzi wakajiuliza, hivi hapa sisi tuombe kitu gani? Tuombe na sisi tuwe na muda wa nusu saa, ama tuombe kazi anazozifanya ili na sisi tuzifanye? Ungalikuwa wewe ungeomba nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi kwa macho yangu ya kibinadamu ya haraka haraka ningaliomba sana kazi kuliko muda na Bwana. Ngojeni niwaambieni Wakristo wenzangu, kuna watu wengi leo duniani wanafanya sana kazi ya Bwana ila hawana muda na Bwana kabisa. Yaani ukiona ameomba, ameambiwa kazini anapunguzwa kazi, ama muda wa chakula. Hilo ombi tunalionea. Tena kuna wakati hata mtu akiomba akimaliza unashindwa kusema amina. Asante Mungu, bariki chakula katika jina la Yesu, amina. Mama nani hujaleta pilipili? Hivi kaomba huyu? Nisikilizeni, nisikilizeni. Mungu wetu wa mbinguni anavyotuangalia chini, hafurahii kazi yako, anafurahia muda wako na yeye kuliko kazi unayoifanya. Hebu niseme vizuri. Nisikilize vizuri. Waliokuwepo mkutanoni nilisema hichi kitu, nikirudie. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo. Nataka nikirudie kiduchu tu ili niende ninachotaka niseme. Mwanzo 1 fungu la 28. Umefika? Mwanzo 1:28 inasema hivi, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, na kuitiisha, mkatawale samaki. Yaani kwa lugha nyingine Mungu anamwambia Adamu hivi, hii dunia niliyoiumba, mwenye mamlaka ya kuitawala, ni wewe Adamu, ndiye mmiliki na mtawala. Hii dunia naiweka mikononi mwako Adamu, na anayepaswa kuwa mtawala wa hii dunia ni mwenye mwili. Hata mimi Mungu nikihitaji kuja duniani ni lazima nihakikishe nina mwili, sio roho, si uweza wangu wa roho nilionao. Lazima nipate mwili, nipate access ya mwili wa kunifanya niwepo duniani. Nisikilize vizuri. Adamu alipotenda dhambi, sababu ya Adamu kutenda dhambi ni ipi? Nyoka alipokuwa ameasi mbinguni akatupwa. Alipotupwa, nisikilize, ana access ya hapa duniani. Yaani shetani haruhusiwi kwa mwili wake, maana yeye hana mwili kama sisi. Haruhusiwi kufanya chochote katika hii dunia.
Akitaka kufanya chochote ni lazima azime mwili. Na ndio maana kama msomaji mzuri wa Biblia akaenda kwa nyoka, unakumbuka? Apate mwili. Akaingia kwa nyoka, akiwa ndani ya nyoka anaenda kwa mwanamke. Nisikilize vizuri. Wakati anazungumza na mwanamke, shetani anataka aame tena, atoke kwa nyoka aingie ndani ya mwanamke. Maana ana pasipoti ya kuwa na shughuli yoyote duniani. Ili awe nayo ni lazima apate mwili. Kitabu cha Spirit of Prophecy Volume 1, sijui ni chapter 1, Why Was Sin Permitted, kama nina kumbukumbu vizuri. Chapter 2 inasema, chapter inayosema The Fall ni chapter 3, anguko, I think so, I'm not so sure. Nafikiria inasema hivi, wa kwanza kula tunda sio mwanamke. Wakati mwanamke anatembea akiwa peke yake, anakutana na nyoka, anakula tunda kwamba eti Mungu amesema. Na mwanamke anageuka anamshangaa, huyu kiumbe nyoka haongeagi leo kulikoni? Na hiyo tu ilikuwa dalili ya kumfanya ajue ya kwamba nyoka ni mwili tu, yupo anayewasiliana naye aliyoomba mwili na yuko ndani ya nyoka anafanya mawasiliano na yeye. Mwanamke akaanza kushangaa, nyoka anaongea. Nyoka akamshawishi yule mama akasema, kama nyoka ni hivi, mimi habari gani? Sina uhakika, nahisi nisameni, niliwaambia Sabato iliyopita. Yule mama labda alichukua kabisa blouse akajaza mitunda ya kutosha, naye ale afanye nini? Na kama msomaji mzuri wa roho ya unabii, baada ya mwanamke kula kumkubalia shetani, means akakubali mwanamke kutumiwa na shetani. Wakati mwanamke anaondoka kwenda kwa Adamu, sio mwanamke, ila ni shetani aliyepewa mwili wa nani? Ameingia ndani ya mwanamke, anataka sasa amtumie mwanamke kumwangusha Adamu. Na Ellen G. White anasema Adamu alipomuona mkewe kwa mbali tu aliona changes, hakumuona kwamba ni yule yule aliyemzoea. Nini kilimfanya ale? Adamu hakuongopewa, ni mapenzi. Na unajua akina mama akitaka kitu utatoa tu. Wewe si shahidi, unaachaga 10,000 nyumbani ya matumizi. Kile chakula unachokula ni cha 6,000. 4,000, 2,000 upatu kwa mama Anita, 2,000 mchezo pale pale ndani ya nyumba pale. Samanini, nimetoa siri zenu. Sikiliza, mwanamke anaposimama mbele ya Adamu, Adamu anapomwangalia mkewe anajua kabisa huyu siye kipenzi changu, ila ndani yake tayari yuko yule tulioambiwa. Adamu naye bila kufikiria vizuri akakubali, anamwambia potelea mbali, mapenzi ni uwe, nakula tu, mimi na wewe lazizi, nani kama wewe? Akala pamoja na mkewe. Tangu siku hiyo mpaka leo hii, ngoja nikunong'oneze, shetani sio mtu wako wa mbali, huyo huyo jirani uliye naye. Maana shetani hana mwili tulionao. Ili akujaribu lazima apate access ya mwili. Na ndio maana leo sisi kwa sisi tuna makundi ya watu wawili. Yapo makundi ambayo ni agents wanaotumiwa na nani? Mwenyewe umetoka hapo nyumbani kweli uko wa kiroho, uende kanisani. Ukitoka hapo unakutana na watu walivyovaa tu. Unajua kuna watu wamevaa mpaka unasema amina na hujaulizwa. Binti kavaa nguo imeishia hapa, alafu kuna kampasuo kamepita. Kuwa mkweli tu, sawa ni mzee wa kanisa, sawa, wewe si mwanaume? Ndio unapishana naye, utasemaje wewe? Hata usiposema kimaneno tu muende sema amina. Nisikilize, hivi uliwahi kujiuliza hili swali? Kwa nini Petro aliposimama mbele ya Yesu anamwambia hivi Yesu, Yesu, kama ukienda Yerusalemu utauawa, hauendi na kuzuia usiende. Yesu alimjibuje? Shetani, kaa nyuma yangu. Yaani Yesu anapomwangalia Petro anagundua sasa hivi nayeongea naye sio Petro, ila ndani ya Petro kuna ugeni. Ili Petro anielewe ni lazima niukemee ugeni ufanyeje? Yesu anasema hivi, yani lugha ya maelezo, Petro nakupenda, nakujali, usiruhusu aliye ndani yako akutumie. Na wewe uliye ndani ya Petro, toka, niachie Petro wangu. Hivi wangapi wananielewa? Haleluya. Wanaosema pastor unani confuse, sikuelewi. Haleluya, kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua leo kwenye maisha tunayoishi kuna wakati eti mtu anakuja kwako analalamika, anakuambia sikutegemea.
Yaani mama fulani wakunifanyia mimi hivi. Sio yeye, alikaribisha ugeni. Wala usimchukie, unamuonea. Kuna watu unakuta ukiongea nao wanakuambia kabisa, mi shosti, Mungu tu anisaidie. Yaani umbea umenishinda. Kijitahidi utoke au utoke. Sio wewe, ni kaugeni tu. Ni kaugeni. Lakini muangalie shetani alivyo mjanja. Ugeni anaoleta ndani ya mwanadamu mwenzio unatengeneza chuki ya wewe na mwenzako. Yaani mimi leo nikigombana na mama mchungaji ndani ya nyumba, nasahau kuna ugeni. Ninachoanza kumwambia najuta. Kama wanawake mko hivi, Mungu tu atusaidie. Shida hii, Mungu niepushe. Mama nayo kukaumia kwa maneno hayo. Potelea pote. Hata mimi najikaza tu siku siende kwa ajili ya watoto. Unategemea nini kinatokea humo ndani? Yaani ugeni, shetani ana tabia mbaya. Nisikilize vizuri. Lolote unalolipitia, yeyote anaokusababishia shida, usimchukie, jua tu kuna ugeni. Na ndio maana Yesu anasema hivi, muombe adui yako. Sikiliza, Yesu alikuwa asemi muombe shetani. Muombe anayetumiwa na shetani ili iweje? Shetani amwache. Aya, naamini hapo nimeeleweka. Wakati mwanamke na Adamu wanakula tunda, Yesu alikuwa na uwezo wa kushuka pap, akafika pale akamwambia mwanamke, acha kula, acha ujinga, sogea huko. Wewe Adamu pale, wewe unajishaua nyoka, sio nyoka, toka wewe, nilikufukuza mbinguni. Haya, toka ndani ya nyoka. Akatoka, haya, haya. Alikuwa na huo uwezo. Lakini angefanya hivyo, Mungu angefanya dhambi. Dhambi gani? Ya kuvunja sheria zake alizoziweka mwenyewe. Sheria zipi? Mwenye uwezo wa kuingia duniani lazima awe na nini? Na mwili. Wewe tena shetani angeshinda. Angemwambia yeye Mungu angalia, na angeelekea sahari zingine akawaambia, niliwaambia Mungu ana kiroho papo. Angalieni sasa. Wewe ukusema mtawala hapa ni Adamu. Wewe una mwili. Yaani Biblia ingekuwepo shetani angemwambia fungua Injili ya Yohana 4 fungu la 24 linasemaje? Mungu ni roho, nao wanaomwabudu katika roho na kweli. Unafanya nini hapa? Haya Mungu nenda, acha uongo. Lakini Mungu akatoa ahadi na yeye. Akasema hivi, shetani amenishinda, Amenichukulia watoto wangu. Okay. Akamgeukia mwanamke, anaambia mama, katika wewe na huyu shetani mliokubaliana leo, nitaweka uadui kati yenu. Katika kizazi chako utakachokizaa, mimi Mungu nitavaa mwili wa kibinadamu, nitazaliwa. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa naipenda sana biology nikiwa niko form 5 na form 6. Mtoto akiwa tumboni mwa mama, damu yake na ya mama haichangamani. Madaktari, niko sahihi? Haichangamani kabisa. Yesu anaamua kujifedhehesha, kujipa aibu, kujidhalilisha. Mungu anaingia ndani ya mwili wa mwanamke aliyemuumba kwenye via vya uzazi wake, anafata procedure za kupata passport ya kuingia duniani. Maana hana. Na Mungu wetu ni wa haki, ana kona kona. Lazima afuate nini? Mungu anaingia kukaa miezi 9. Samanini, sina uhakika na haya. Niliwaambia kuna mengine nafikiria, usije ukaninukuu sehemu, utapata taabu. Nafikiria tu kwamba eti naye Mariamu yuko anaenda kisimani na udongo ameushika. Mama nani, twende kwenye maji ukanisaidie. Huko tayari mambo yakoje? I'm just imagining. Eti Mariamu naye yuko na malimao. Kuna mama mmoja ndo alinishangaza kabisa akiwa mjamzito. Eti anakula kashata na ndimu. Wakina mama. Mungu tu awasaidie. Mnazifahamu kashata? Amekamua ndimu nyingi kwenye kibakuli, anachukua kashata anachovya. Alafu anakuambia tamu. Yaani niko hapa sema huu nao ni ugeni kabisa. Sio ubinadamu wa kawaida. Mungu alipoingia tumboni wa wanadamu, nini anataka? Mungu anataka access. Hawezi kuwa na access hapa, na akazaliwa na akapata access, na Biblia inasema hivi, akamshinda shetani. Sikiliza, sikiliza vizuri. Akamnyang'anya mateka. Zamani ndani ya miili ya binadamu aliyekaa ni shetani, na Yesu alipokuja anasema hivi, nami ninazo funguo za kuzimu. Haleluya. Haleluya. Tangu Yesu anakufa msalabani, Anasema imekwisha, analala kabrini. Siku ya kwanza asubuhi anafufuka. Baada ya kwenda mbinguni, Yesu hakwenda. Unajua kwa nini hakwenda? Eti Mariamu Magdalena, mwanamke malaya aliyezalaulika na jamii, alimfanya Yesu amsubiri kaburini. Malaika wako angani wanamsubiri, oya mzee faster, mzee anakuhitaji faster. Anaambia subiri, kuna kipenzi changu namsubiri. Mwanamke malaya aliyezalauliwa, lakini Yesu ameshachukua funguo na sasa anahitaji tu password, na ukimpa password akakaa ndani yako, Ukristo wako hautakuwa wa kawaida. Kimama kinafika kaburini kinalia, mmemwiba. Anageuka nyuma, yuko na Yesu mwenyewe hamjui. Kisha Yesu anamruhusu amjue. Mama kwa furaha anataka amkumbatie, anambia hey. Zaburi 7 fungu la 8. Mungu akinipa uhai siahidi juma hili, lakini Pastor Juma ni kaka yangu. Iko siku nikija nitawaambia kwa nini Yesu alimwambia Mariamu usiniguse. Iko siku nitakuja kuhubiri hicho kitu. Lakini leo ninachotaka nikiseme ni kipi? Nisikilize. Kabla Yesu hajaja duniani bado alikuwa anataka mwili ili autumie hapa duniani. Na ili Yesu apewe mwili lazima wewe umpe password. Na password ni nini? Password ni maombi. Ngoja nikupe mifano michache uone. Eti Mungu anaenda kwa Nuhu anamwambia, Nuhu, hiki kizazi kimenitibua na kiangamiza. Hivi Nuhu alifuata nini kwa Nuhu? Mungu alifuata nini kwa Nuhu? Ningekuwa mimi Nuhu ningeambia sawa mzee, angamiza, naendelea na shughuli zangu. Yaani Mungu anachokisema anambia Nuhu, niazime mwili huo niwaonyeshe hawa wananizingua kweli hawa vijana. Hichi kizazi Nuhu kinanichanganya, nipe mwili mwanangu, nipe mwili. Nipe tu huo mwili. Na ndio maana Biblia inasema Nuhu akapata nini? Neema. Hiyo unaweza usielewe vizuri. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Kutoka. Kutoka 3. Umefika? Fungu la 7. Angalia haya maongezi. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahala pa Kanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Fungu la 10. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Fungu la 11. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja na wewe. Sijui ninachokifundisha kinaeleweka. Mungu anisaidie. Na huu ndio Ukristo. Kwa nini Musa na Mungu wanaongea? Wapi kumewafanya waongee? Wako kwenye maombi. Nisikilizeni, maombi, maombi. Kama kuna kitu, kama kuna bidhaa ya thamani duniani kuliko zote ni maombi. Maombi ni password ya kumruhusu Mungu awe na access ya mwili wako ili afanye miujiza ndani ya hii dunia. Musa anahakikishiwa, Musa sikiliza mwanangu, hautafanya wewe. Mimi ninachohitaji ako kamwili. Wewe niruhusu tu, afu duniani watanijua mimi ni nani. Musa akamruhusu, akawatoa wana wa Israeli. Walipofika kwenye bahari ya Shamu wamesimama wananchi, bwana kuongoza watu, bora uongoze ng'ombe, mimi nimefuga mgogo. Watu binadamu hawajaona miujiza yote iliyofanyika kule nyuma. Wako hapo bahari ya Shamu wanaanza, Musa unatuuza, una mambo ya kijinga. Ingekuwa dunia ya leo mpaka matusi, unajifanya wa kiroho, wa kiroho bongo. Sasa hapa tunatokaje Musa? Hapa tunatokaje? We Musa nuksi kweli. Alafu angalia Musa naye anaambiwa haelewi cha kufanya. Yaani yuko tu hapa itakuwaje? Musa akakumbuka, yule mzee si aliniomba tu mwili. Hii kazi si ni ya kwake.
Musa akamwambia with confidence, anaambia nyie vijana, wewe, basi tusikilizane. Wale watata watata wanaambia wenzao, msikilizeni, tumsikilize. Anasemaje? Nisubirini nakuja. Nipeni dakika ngapi? Anaondoka na confidence. Kuzunguka huku nyuma naye anaanza kulia. Sasa mzee, haya mambo gani haya? Yuko huku nyuma na asili zake naye anaangusha kilio. Angalia huku mimi watanielewaje? Mungu anambia Musa, una matatizo gani mwanangu? Anambia tunaumizana bwana. Alafu Mungu anamwambia Musa hivi, sikiliza Musa, sikia, sikia. Hata usilie. Wewe huna makosa. Si ni mimi niliomba mwili wako? Haya, rudi pale, nenda karibu na bahari, simama, nyoosha fimbo juu, alafu uone kitakachotokea. Hivi Musa alitokaje huko? Sasa nyi wajinga njooni. With confidence anaambia nenda kasome, utakuta anawaambia kabisa hivi, subirini sasa muone mkono wa Bwana. Subirini. Wakati ameshaambiwa wapi? Na usijui umewahi kujiuliza hivi, wewe unafikiri kilichoitawanya ile bahari ni Musa kusimama na kunyoosha fimbo? Hapana. Ila Mungu anahitaji kucommunicate katika standard zetu, maana humu ndani ameweka utaratibu ambao ni yeye aliyouweka na ni lazima uheshimu. Ndipo Musa anasimama, ananyoosha. Kwa kunyoosha kwake means Musa amemkubalia Mungu atumie mwili wake. Na Mungu anapoona Musa amekubali nimtumie, bali ikafanya nini? Samanini wa Sabato wenzangu, mimi sijazaliwa kwenye hili kanisa. Kama kuna watu wengi hatutaenda mbinguni ni Waadventista wa Sabato. Trust me, whether you like it or not. Kama kuna watu wana Ukristo wa unafiki ni sisi. Hatuna muda wa maombi, hatujafika point ya kumwambia hivi Yesu, imetosha, kaa ndani yangu, naomba niishi wewe katika hii dunia. Wengi tuna kanuni na mazoea ya dini, lakini muda wa maombi, wewe ni shahidi, mara mwisho uliomba lini? Yaani ukimwona mtu anakumbuka kuomba, amepanda bodaboda, anajua hapa pa na kufa. Hapo ndo unamsikia Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, sijamaliza kazi ulioniitia. Na mwenye bodaboda wengine wana sifa, akilala ra unamsikia haleluya kimoyomoyo, sijamaliza kazi Baba, Mungu unaweza. Lakini wewe shahidi, ukishukaga kwenye hiyo bodaboda unashukurugu tena kwa maombi? Yaani utakumbuka tena kuomba kipindi safari tena ya bodaboda. Yaani ukiona bodaboda inakuja ndo unaanza Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Baba mkono wako na uhitaji, ndo tunaanza safari, tulinde. Na utamkumbusha hadi dereva, nani bodaboda, wewe ni Mkristo Muislamu? Bodaboda anakuambia, bwana mimi nipo tu. Si tunaweza kuomba baba. Mungu anaongoza. Tukimtegemea Bwana mambo yote yanawezekana. Tuombe baba. Baba wa mbinguni, hiki pikipiki ni chombo kilichoumbwa na wanadamu. Nani kama wewe? Alafu mkute huyo bodaboda labda naye ni msabato, ana zile tabia. Hallelujah. Amen. Amen. Mkimaliza katika jina la Yesu, amina, mnapiga starter. Lakini kiukweli kilichokufanya uombe ni matatizo, kifo, sio Ukristo. Lakini nisikilizeni, Mungu ukiangalia maisha ya Yesu, Yesu kabla hajaanza kazi ya Bwana alienda kumuuliza Bwana. Yaani asubuhi ameamka, Yesu anaenda kumwambia Baba, kumekucha, nipe ratiba ya leo. Kisha Baba anamwambia Yesu, Yesu, utakapokuwa unaingia kwenye lango la Yeriko leo kuna mpofu mmoja atakuita. Sikiliza mwanangu, akikuita mara ya kwanza usiitike. Mzee, kwa nini siitike? Wakati huo ukiwa umenyamaza hujaitika, Roho Mtakatifu nimeshamtuma moyoni mwa yule mtu, ataendelea kufanya kazi tunayoitaka ifanywe ndani ya mwili wake. Ehe baba, akikuita mara ya pili usiitike, ila punguza mwendo, usiende spidi. Ya tatu akikuita, mzee wangu, itika, simama, geuka. Ehe, nikisimama nikageuka akaja, muulize tu unataka nikufanyie nini. Alafu nikimuuliza akijibu mimi nitafanyaje? Anasema atakachokijibu mimi baba niliye ndani yako nitafanya. Haleluya. Alafu Yesu yuko kwenye maombi, akimaliza hapo baba anaendelea kumwambia ukimalizana na huyo, utakapokuwa unaingia katikati ya mji, utapita chini ya mti, na juu ya huyo mti kuna kajamaa ni kafupi. Na Yesu anatajiwa jina kabla hajaenda. Hako kajamaa kanaitwa Zakayo. Kumbuka haya mambo Yesu anaambiwa hajatoka kwenye maombi. Na Mungu anamwambia hivi, hako Kazakayo kwa kweli hakapendwi. Ila ninachokapendea kwa kajamaa, kanatenda dhambi tu kwa sababu kana ugeni ndani. Lakini moyo wake unanihitaji sana mimi. Sasa mwanangu, ukifika chini ya huo mti, muite. Sasa nitamuiteje? Usimuite wewe, jina lake anaitwa Yesu. Akimaliza katika jina lako amina. Anapoamka kila anachokutana nacho Yesu akimshitui, maana alishaambiwa na baba yake. Kwa hiyo anachokifanya kwenye maisha yake ni kutimiza ratiba ambayo ameshaongea na nani? Na ndipo wanafunzi walipopima wakajua hapa sio issue kazi. Ngoja nikupe mfano mmoja waliokutana nao. Kumbe ni saa 6 na dakika 40. Ni muniwie lazi, dakika 10 tu tunamaliza. Muniwie lazi. Marko, samanini sana. Wala msianze kunikumbusha. Maana hapa mjini bwana utasikia mshiriki hakukumbushi kwa kukwambia, unasikia tu Unajua hapo anakuambia pastor muda umefanyaje? Ukiwa na muda soma yote. Mimi naomba nihadisie alafu nitasoma fungu moja. Marko, miongoni mwa visa vilivyotajwa hapo kuna kile kisa cha Yesu akamchukua Petro, akamchukua Yohana, akamchukua Yakobo, akapanda juu ya mlima. Mnakumbuka? Akatokewa na Musa na Elia. Mnakumbuka? Yesu akiwa juu ya mlima, huku nyuma wanafunzi wakaletewa mwenye pepo wamuombee. Mna hiyo kumbukumbu? Na wanafunzi waliambiwa na Yesu, ombeni kwa jina langu, mwenye pepo atafanya nini? Wewe ni shahidi. Pepo alitoka? Nahisi, sina uhakika. Walikemea labda mpaka walikaa chini. Wako tu, pepo toka. Akiana ni pepo toka. Na mwenye pepo ndo anacheka. Nitoke niende wapi? Wako hoi, wanamuona Yesu anashuka kutoka mlimani, wanamfuata, wanamwambia, haki ya nani Yesu, we muongo. Uongo wangu? Huyu mtoto ulisema tuombe kwa jina lako. Haki ya nani baba, tumeomba na hamna kilichofanyika. Yesu muongo. Ndipo Yesu akawaambia hili neno, fungu la 19. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nitakaa nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Hebu nileteeni huyo mgonjwa hapa kwangu. Yaani Yesu alichokuwa anakisema ni hiki: miujiza sio kazi ya Mungu, miujiza si kazi ya mwanadamu, ila miujiza ni kazi ya Mungu aliye ndani ya mwanadamu. Ndicho Yesu anachokisema. Nakumbuka miaka fulani nikiwa hasa, niliwaambia Sabato iliyopita, ninyi mmenilea mimi nikiwa hasa, nikiwa niko Kibiti. Tuliletewa mwenye pepo tuombe, nikamuona mwenzangu kashika kabisa Biblia anachinja shingoni, pepo utatoka utoki. Niko hapo pembeni nikasema, Mungu wangu, hapa tumekosea njia. Tumemaliza ombi, namuuliza bro, hivi Biblia ina mahusiano gani na pepo? Ananiambia we ni moto ulao dhambi. We yule mwenye pepo muulize uone Biblia imemfanyaje. Sikilizeni Wakristo wenzangu, anayetenda kazi katika hii dunia ni Yesu mwenyewe. Anachohitaji ni mwili wako tu, hana kingine. Huna chochote wewe cha kufanya. Wewe mwenyewe ni shahidi, huna chochote cha kufanya kwenye hii dunia. Ila anachokihitaji password. Password inapatikanaje? Nenda chumbani kwako, piga magoti, mwambie Yesu, kumekucha, najitoa kwako, simama upande wangu, niongoze kutenda kazi yako, naomba niuone mkono wako ukiamba. Lakini Wakristo wengi maombi hamna. Mmoja alichaguliwa kuwa mzee wa kanisa na ni kijana. Wakati anachaguliwa kuwa mzee wa kanisa alikuwa anatembea hivi, lakini alivyochaguliwa tu kuwa mzee akaanza kutengeneza mwendo wa kitakatifu mpaka unamuonea huruma. Alafu yeye anajua huu ndio Ukristo. Yaani tuliokuzoea sasa kanisani, tuliokuzoea ukipita tunaona kituko. Yaani unapita hapo unasema huyu jamaa kaingiwa na pepo. Alafu wewe unajua huo ndio nini? Zamani unatembea hivi na ukifika unatembea, wazee mko poa, mnaendeleaje? Lakini sasa umechaguliwa uzee, unaanza kutembea hivi alafu unaanza salamu za Kikristo. Haleluya.
Bwana asifiwe. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Sikilizeni Wakristo wenzangu, Ukristo hautengenezwi, ila usiri ya mafanikio ya Ukristo ni magoti chumbani kwako, alafu mwache Yesu aishi ndani yako. Nisikilize vizuri, hauna haja ya kuaminisha watu una Yesu, ila maisha yako sisi wenyewe tutasema ndani ya huyu mtu kuna Bwana, bila kutushawishi, bila kutuambia, bila kufanya chochote. Nasikiliza, hata ukisimama tu kusema, utaona kanisa linatulia na lina pay attention, maana linajua sio wa kawaida huyu. Niwaombe, anza kuwa na muda na Mungu wa maombi. Tenga muda wa maombi, zungumza na Yesu, mwambie ubaya ulionao, mwambie Yesu, sina ninaloliweza, huu mwili sasa nakupatia, tenda utakavyo kwa kutumia haka kamwili. Haya, hii ya mwisho, hii ya mwisho. Kweli nimesema hii ya mwisho namalizia, afu tunafunga. Pastor Juma, nikiwa nimeamini kwenye hili kanisa, baba yangu mzazi aliniita, mimi ninayeongea na wewe, nilisema muda unitoshi, ngoja niseme tu samale. Mimi sikulelewa na baba, nililelewa na mama peke yake, na mama yetu hakuwa na muda sana na sisi. Muda mwingi alikuwa anahangaikia maisha, na simlaumu. Maisha yangu yakawa mabaya sana, mvuta bangi. Na nilipoanza kuvuta bangi, wakati huo mama yangu anaumwa sana, sipendaki kusema ugonjwa alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa hoi, yuko kitandani, na tuko kwenye chumba kimoja cha kupanga, na mama anahitajika ahudumiwe na hamna wa kumhudumia. Kwa hiyo issue za kunifanya nipate pesa, nikaungana na mtu mmoja, saizi ana kama si chini ya miaka mingi sana yuko gerezani, hata simtaji, najua nikimtaja tu mtaanza kunihofia na mimi. Huyu mtu nilipoungana naye, yeye tulikuwa tukienda kwenye nyumba ya mtu mwenye pesa, tukifika nje ya nyumba yake anapiga risasi juu. Wewe uliokuwa ndani huko juu ya kitanda utaendelea kulala kitandani? Umesikia risasi nje? Kisha wanavunja dirisha, alafu mimi ninayeongea na wewe ndio napenyezwa dirishani na wafungulia mlango, wanaingia tuibe. Tunapiga tukio, napigwa pesa, na mama anaambiwa kabisa mwanao ni miongoni mwa wezi, hafanyi chochote. Akinikataza atakula wapi? Wakati mama yangu amekufa, watoto wanagawanwa, yani kwenye msiba ile ndugu mnagawana watoto. Kila mmoja alinikataa. Hata ningekuwa mimi mwenyewe ningejikataa. Kwa sababu tabia nilizokuwa nazo hazikufaa kwa jamii kabisa. Wale ndugu wote waliponikataa, utafanyeje na umekataliwa? Mjomba wangu mmoja Mission Town kama mimi akaniambia twende dogo tukapige maisha. Tukaja zetu hapa mjini, kama ulipata bahati miaka 91, 92, 93 kwenda pale biashara mtaa wa Kongo. Wakina mama mnaogombeaga magari na pochi zenu, nimewaibia mimi. Yaani ukiwa pale mlangoni utanikuta niko mlangoni, ndani ya gari siingii, nje stoki, lakini mimi nacheza tuna mifuko ya watu na nimeiba. Nikitoka hapo tunakaa chini na mtaalamu wangu alionichukua, tunapiga mahesabu, na nataka nikwambie maisha yalikuwa rahisi, napata hela kiulaini na ninazitumia ovyo, maana najua kesho tena nafanya nini. Nataka nikwambie maombi ya kweli, na ukijua dini ya kweli haubaki ulivyo. Baada ya ndugu wote kunikataa, mjomba wangu mmoja alikuwa anakaa Bagamoyo, alijua kabisa huyu mtoto anakwenda atakufa kabla ya muda wake, akanichukua akaenda kukaa na mimi Bagamoyo. Na yeye akafikiria hivi, ili huyu mtoto anyooke ni kumwekea ratiba ngumu. Kwa hiyo akawa ananiamsha saa 10 alfajiri na kamua ng'ombe wake, nikauze maziwa bili, nije ndo nioge, nivae, shule umbali wa, kama umewahi kufika gereza la Bagamoyo linaitwa Kigongoni, kama umewahi kufika kutoka lile gereza nenda shule, kama unaifahamu inaitwa Miembe Saba, almost kama sio kilomita 7 ni 8 kwa miguu. Kwa hiyo kazi zilikuwa nyingi, nikitoka shule saa 10 mpaka narudi nyumbani nimechoka, Hoi. Nikifika nikamue tena ng'ombe, niuze maziwa. Kwa siku nilikuwaga navuta bangi moja, lakini kwa maisha hayo nilikuwa napiga hizi. Hivi huyu mtu ananisaidia au anaua kabisa? Na kwenye ule mji niliokuwa ninaishi kuna mama mmoja jirani alikuwa Msabato. Huyu mama, wakina mama mna nafasi kubwa sana. Huyu mama nilipokuwa nimefika kwenye hii, tulikuwa tunakaa kota za askari magereza. Wakina mama wengine wote waliwaambia watoto wao msisogelee, msikae, msicheze kabisa, msiwe jirani kabisa na Peter. Lakini huyu mama aliruhusu watoto wake wawe na mimi. Siku moja natoka asubuhi kwenda shule, huyu mama akaniita. Akaniambia, mwanangu, naomba niachie funguo ya nyumbani. Nikamwachia. Nikiwa shule, huyu mama alifanya usafi ndani ya nyumba, akanipikia chakula vizuri, akakiweka. Mimi niko njiani narudi kutoka shule, mahesabu yangu, nikifika nikakamue maziwa, nisambaze, nirudi nipike, nipige msosi, ndio nilale. Lakini nafika nyumbani nafungua tu mlango, nakuta visefuria vimepangana vingapi? Sefuria kubwa la ubwabwa liko chini, kakubwa kidogo kama maharage ya nazi yako juu, alafu mboga ya mchicha iko juu. Hivi nilianza kukamua kweli mimi? Nikakaa hapo na sikupakua, nilichukua tu maharage nikamwaga ndani ya wali, mchicha ndani ya nini? Wasukuma wanasema nikautandika. Nikashiba, nikafanya kazi zingine. Kwa mara ya kwanza siku hiyo nikapata muda wa kukaa kupumzika. Watoto wake wako na mimi sebleni hapo tunaongea. Yule mama akaja kuwaita watoto wake, Atieno, Otieno, Spiriani, twendeni kwenye ibada. Alafu akanigeukia na mimi, Peter, karibu kwenye ibada. Hivi unaanzaje kubisha? Kakufagilia nyumba, kakupikia, unaanzaanzaje? Nikajikuta tu amina mama, amina, amina. Nikaenda kwa mara ya kwanza, na ninakumbuka yule mama alifundisha kisa somo mpaka leo liko kichwani. Anasema kama Esther asingenyoshewa fimbo na mumewe mfalme angalikufa. Nikiwa nimekaa kwenye hiyo ibada ya familia, nikajikuta bila hiari yangu nalia. Yule mama alivyomaliza ibada akaruhusu watoto waondoke, nikabaki naye. Akaniambia, unalilia nini? Nikamwambia, angalia Esther alivyojiumiza. Hivi yule baba asingemnyoshea fimbo ingekuwaje? Huyu mama hapo hapo akaturn the scripture, akakimbia kwa Yesu, akasema bora Esther. Akaanza kunipa kisa cha msalaba cha Yesu. Leo hii mchungaji mimi mama aliyonishangaza, nisikilizeni, usitafute kanuni na taratibu za dini, muombe mwenye dini akae ndani yako. Alicho mama siku ya kwanza kunichukua twende kanisani, tulipomaliza ibada, tuliporudi nyumbani, nikavua nguo nikaenda shamba kulima, shambani kwangu nje hapo. Namwambia narudi kanisani, ngoja nipige pige kazi. Nikaanza kulima. Huyu mama hakunikataza, hakunikemea, na nguo zake za kanisani akawa nyuma yangu. Mimi nikilima majani nikayasogeza, mama anayazoa anayaweka sehemu moja. Mimi nalima, anazoa anaweka, mpaka tumemaliza. Nikaenda kuoga, naye akaenda kuoga, akavaa vizuri, akanichukua, tukaenda kanisani, tukala neno la Bwana mpaka jioni tukamaliza. Tuko njiani tunaongea, ndio mama anaanza kuniambia, unajua kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa Sabato. Na mimi naambia, hey mama, Sabato ndo nini? Akaanza kunifundisha, maana umbali wa nyumbani mpaka kanisani ni kilomita 12 kwa miguu. Miaka fulani, kama kumbukumbu yangu iko vizuri, kwaya ya Temeke kama mlikuja, kama nakumbuka vizuri, kanisa la Bagamoyo mjini pale. Sasa utoke hapo Bagamoyo mjini uende paka kule gereza la Kigongoni. Tuko njiani, huyu mama ananifundisha Sabato. Unajua tulifika sehemu nikalia mara ya pili. Nikamwambia mama, kumbe unipendi. Ananiambia kwa nini mwanangu? Kwa nini uliniacha nilime na ukaanza kuzoa majani nje? Akaniambia mwanangu, wakati ule ningalikwambia usinga nilielewa, ningepoteza roho ya thamani mbele za Bwana. Nilimkumbatia yule mama, na katika Wakristo niliokutana nao, yule mama ni Mkristo aliyekutana na Kristo. Na alinipa siri ya mafanikio katika imani ya Waadventista wa Sabato. Aliniambia, mwanangu, msingi wa kusimama kwako imara sio utendaji wako wa kazi, ila muda wako na mwenye kazi. Muda na Yesu. Niwaombe washiriki wenzangu wa Temeke, tenga muda na Mungu. Kuwa mtu wa maombi.
Mwambie Yesu kama alivyosema Paulo, anasema tena with confidence, kuishi kwangu mimi Paulo ni Kristo, na hata ikitokea nikafa kwa kuishi kwake Kristo ndani yangu, kifo changu ni faida. Nikuombe, tenga muda wa maombi. Siri ya badiliko la kweli la mwanadamu halitokei kwa mazoezi, ila linatokea kwa kujisalimisha kwa kweli kwa Bwana, tena kwa maombi na kujiweka miguuni pake Yesu. Na upenda sana huo wimbo, ubeti fulani wa mwisho una maneno pale unasema nifanye vile ambavyo Yesu wewe mwenyewe unataka niwe, maana kila ninavyotaka mimi kuwa siwezi kuwa. Na ndio maana siri ya mafanikio ni miguuni pake Yesu. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu. Tunaweza kuimba tukiwa tumekaa, kisha nitaomba huo wimbo. Kiongozi wa wimbo, karibu tuimbe tu huo wimbo tukiwa tumekaa, hata usisimame. Wimbo namba 46 kama nina kumbukumbu vizuri.
Miguuni Yesu na pa heri niwepo kila siku miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani zake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu hapana hali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni pake Yesu pa oh, ah, kwake napewa uwezo, faraja na neema. Unibariki Mwokozi, miguuni pako, unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana nia yako, ili nionekane nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Nipe Bwana nia yako. Nipe Bwana nia yako ili nionekane nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
Asifiwe. Basi tunapokwenda kumuomba, tumuombe Mungu atusaidie. Mi binafsi huwaga nikijifunza tu kwa kina Yesu, huwa kuna feeling fulani nazipata moyoni mwangu, kwa sababu najijua jinsi nilivyokuwa na ninajijua sasa nilivyo. Wakati mwingine hata nikiongea na mke wangu huwaga namwambia kwamba laiti ungenilikuta wakati niko nilivyo, usingekuwa hata na moyo wa kusimama kwa watu wengine kuambia nashukuru Mungu, huyu ndiye mume wangu. Nikuuzie hili wazo na inisikia, haujafika wakati Mungu ameshindwa kudili na maisha yako. Trust me, huna kitu kwenye maisha yako kinachomshinda Mungu kukitengeneza uwe mpya. Shida ni ndogo tu, huna muda na Mungu. Amini ninachokwambia. We leo baada ya ibada, hebu kaa peke yako, jitathmini mahusiano yako na Yesu. Ni kidogo tu, huna muda kabisa na Yesu. Na mimi niuze hili wazo, tenga muda na Yesu. Isaya 1:18 Yesu anasema hivi, njoo tusemezane. Asema nani? Sijui, lakini mimi mwenzenu nimeathirika labda na Ukristo. Kuna wakati najiulizaga hivi, nina kitu gani duniani cha kuninyima muda wa kuzungumza na Bwana? Na hicho kitu thamani yake inafanana na maisha yangu ya milele. Yaani uwaga na hiyo, yani na ndio maana mimi hata mshiriki akija ofisini kuniona, muda wangu wa maombi, haki ya nani? Sitamkaribisha nione kwanza. Maana hata nikimruhusu anione, sina lolote la kufanya. Anachokihitaji nikifanye kwake, ni lazima niongee na mwenye kazi yake. Usiruhusu jambo lolote likatishe muda wako maalum wa kuongea na baba yako. Maana ukiongea naye kuna mambo mawili makubwa anayafanya Mungu. Jambo la kwanza, ukizungumza naye anakufanya kuwa mpya ndani ya nafsi yako. Jambo la pili, anatenda akiwa ndani yako. Kwa hiyo Ukristo wako utakuwa mbaraka na wenye mguso kwa wengi. Lakini nisikilizeni, hata hivi ninavyoongea na wewe, tupo Wakristo wengine ambao tuna kawaida ya dini na tunaishi na dini. Niulize hili swali alafu tuombe. Wanaume tuliokuwepo hapa, hakuna wanaume ambao sio wa Sabato wala hawamjui Mungu na ni waaminifu kwenye ndoa zao? Wapo, wale wamekutana na Yesu. Ni nini kimemfanya kuwa mwaminifu? Ni tabia ya mazoea. Tena mimi niliyetoka jalalani waga namwambiaga mimi kanisa langu la kwanza ni mke wangu na watoto. Waga nikiongea na mke wangu namwambia hivi, mke wangu mimi nimetoka nje, najua thamani ya imani nilionayo sasa. Hivi hawa watoto wangu ambao wamezoea saa 11 asubuhi tunakuja mezani, ule wimbo tena umekuwa famous kabisa, Bwana asubuhi kucha. Huyu mtoto anaweza asiwe na dini ila akawa na tabia ya malezi ya dini. Lakini dini ya kweli sio ratiba tu ya ibada nyumbani. Dini ya kweli ni mahusiano binafsi ya moyo wa mtu na nani, na yanawezekana kwenye maombi tu peke yake. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe, rafiki yangu. Basi tuombe. Yesu Baba yangu mtakatifu na Mungu wangu mwema, tuliosimama sasa mbele zako, hayuko hata mwanadamu mmoja anayetujua sisi ni nani ndani ya mioyo yetu. Ni wewe peke yako ndio mwenye password za kujua nafsini mwetu siri tulizo nazo, dhambi tulizo nazo, kutokuweza kwetu. Ninakusihi na kukuomba mchana huu wa leo, kila mmoja kwa kadri anavyozungumza na wewe kutoka ndani ya moyo, Yesu msikie. Ikiwa tuna dhambi zinazokwamisha mahusiano yetu na wewe, katika jina lako Yesu tusamee leo. Baba yangu, nakuomba ikikupendeza, fanya agano jipya na kila mmoja wetu aliye mbele yako sasa. Ikiwa mbingu inavyotuangalia moyoni mwetu sasa ni watakatifu tusio na dhambi, Yesu, agano naloliomba ulifanye na nafsi zetu ni hili: Maisha yetu mara baada ya kutoka kwenye ibada ya leo, we unayajua. Ikiwa siku zijazo mbeleni unaona namna tutakavyokuacha na kutanga mbali, ni aheri Yesu uturuhusu sasa tufe tukalale makaburini. Maana tukifa sasa tuna faida, tumekufa tukiwa wakamilifu mbele zako. Lakini ukimruhusu kila mmoja wetu atoke kwenye ibada hii nje kwa miguu miwili na kutembea, hakikisha unatuhakikishia ushindi katika kila hatua. Hasiwepo hata mmoja atakayepotea na kukuacha wewe. Sema na mioyo yetu, tumia miili yetu, kaa ndani ya nafsi zetu, tuthibitishe, tutumie Kristo na tufanye kuwa mbaraka kwa wengi. Na waombea washiriki wenzangu, tusaidie kuwa na moyo wa kupendana na kila mmoja akamwone mwenzie ni bora kuliko yeye. Na pendo lako linapothibitika kwetu ikawe tija na sababu ya mvuto kwa wengi kukuona wewe ndani yetu. Asante Yesu, nikiamini hata nisiyoyaomba utayatenda. Ni katika jina lako Yesu nimeomba, amina. Mungu awabariki.